Hello guys, good afternoon. My name is Joy Njeri. I'm a Pwani student and pursuing Bachelor of Commerce. Tumekuja hapa kwa Winnie Patason YouTube channel and we have a motion we want to discuss whether female as leaders, can they be president in any institution or can they lead a certain organization. So I have a couple of girls here. They are my classmates, so they're gonna introduce themselves first.
I'm Winnie Patason. Si mnanijua hapo.
Hello guys, I'm Abigail Bahati. I'm in Pwani, and please guys subscribe to this channel. Yeah.
Hello guys, I'm Zipporah. I'm from Pwani taking Bachelor of Commerce. Yeah, by time you will get to know me better.
Hello, I'm Elizabeth Masila. I'm a student at Pwani University. I pursue Bachelor of Commerce. Yeah, and I'm happy to be to debate this motion, and we are ready. Thank you.
Good. Thank you everyone for coming. You're welcome. So leo tumechoose motion fulani na tumechagua wasichana first because we feel like wasichana kuna vile tunakuanga left out of leadership as president. Kama ungeweza angalia in our own institution Pwani, most of the president who have been there wamekuwa mtu ma guys, ma males. So sasa tunataka kujiuliza kama wasichana, mbona tusikue ni sisi tuko hapo juu? Mbona tusikue ni sisi tuna organize huko juu hivyo? Sasa unaelewa. So we're gonna take some comment from each one how they feel about our topic. So we start with Winnie. Winnie, how do you feel about why sisi female tunakwanga tumechukulia kama not we cannot lead a certain institution as a president. We are just given some other parts of leadership hivyo kama tuseme leader wa certain department, such kind. So what do you think?
According to me, according to my thinking, okay, kutoka kitambo, women wanafaa kuwa submissive, alafu wanafaa kuwa, yani, they are not superior than men. Sasa kuna hiyo notion ilikuwa inadriviwa kitambo na hao wenye si literate. Sasa lakini in our generation, at least for now we can see kila mtu anapata part kwa government. I think kitambo hadi mademu walikuwa limited. Ati huwezi lead ka governor, sijui seats zingine, lakini sasa after review of the constitution, dem akawekwa mahali. So according to our constitution now, we are fine. Lakini sasa bado kuna communities zingine zinakataa hiyo ati huwezi leadiwa na dem. Sasa akisimama hasapotiwi fully. Lakini in some communities like Kikuyus, we are fine. So according to Kikuyus, we are fine.
You can lead.
As for me, I can lead.
Of course. So like niulize mtu mwingine like mbona mnafikiria hizo communities walikuwa hawataki wasichana wa lead ama what ilileta hii like wasichana wasikuwe kwa part of leadership as a president? Zipi?
Okay, I think this thing didn't start now because there's a book we read in high school. It is called Blossom of the Savannah. So there's this guy whose name was Ole Kaelo. So as I was saying, in high school we did a certain book that was called Blossom of the Savannah. So there's this man, his name was Ole Kaelo. He had a wife, Mama Milano. And in their community, yani yenye bwana alikuwa akisema wife hana say. Yenye hata alikuwa ameamua wasichana wake wakuwe circumcised. Yeye hakuwa anakubaliana, lakini yeye hakuwa na say because it is believed in their community whatever the husband says, it is final. So this thing of male being the leadership of the house, of the country, of any state, haikuanza, ilianza kitambo. Though some communities zimeanza kufade, hiyo culture imeanza kufade, lakini in some community they are there, they can't do away with it because they believe it is part of them. So hii watu hata unajua for anything to take place kuna mahali imetokea, so haijaanza sahi. Hata as much as we are trying to do away with it, but it can't be easy for people to believe that the girls can lead. It is not easy.
So by saying that the culture has changed compared to those times and this time, then why have we not yet seen a female leader, president? Juu kama umesema hiyo culture imeshaisha. So mbona saa hii bado hatujapata leader?
Nimesema in some community the culture is fading. But lakini kuna community zingine, hata sasa hivi bado kuna community zingine wana circumcise girls, though the government is against it, but bado wanafanya. So hata kama bado sahii ina fade, kwa sababu the more we go, new things are being invented. Kuna vitu zingine za yani za mpya mpya zinakuja. Hata kama sahii wanaamini wavulana wanaweza lead kushinda wasichana, though kuna watu wengine wanaamini even a woman can do better. If a man can do this, a woman can do better. Lakini sasa si watu wote wanakubaliana naye. Na ita take ages to convince them.
So coming to Abigail, do you think that a culture is the one with most impact? Ndo imefanya sana tusikuwe na a president as a female leader?
I guess according to me, culture imechangia sana because most of the time culture ndio foundation yetu and we have to follow it. Though westernization imekuja in one way inatusaidia, but in a bigger way ina continue eroding our culture. So one thing I believe in matters of leadership, leadership is not about masculinity. Leadership is about responsibility, how you are going to make those decisions. Are you able to follow the strategies ama the plan that you have put in place? So I guess if ndo ujue mtu kaa anakupenda, kitu moja unafaa kumpea ni kumpea a chance uone ka anakupenda. The same case, I guess in Kenya, we should at least, ama in department and institution, we should at least give women a chance tuone ka wata put that institution ama organization in a better place. At least tukuwe na a point of reference, tunasema sahi hatutawapea simply because in this year or in this institution a female was given as a leader ama as the supreme manager in that institution na ilifail. At least hatuna kitu tunaweza sema. What we have is just tunawa push away, tunaona wako inferior, but I believe that women can do better in leadership, yeah.
Thank you. So Abi has said that tungeza pea wanawake watu lead the country or the organization, having the woman as a leader anaweza change things, ndio. So Liz, what kind of things do you think that huyo woman akikuwa hapo anaweza tupea, like kama sahii sasa mwenye vulana ako hatupei?
Pardon your question.
Nasema kama sahii a president is a male president. So let's assume that we change that and make a female the president. What do you think will change, some changes that will occur?
Okay, fine. According to me, a woman, it reaches at a point where she becomes a mother, and a mother is a caring person. So I think if yani at a certain point a woman akuwe president, ile heart ya caring ukicompare na ya man haikuangi, tuseme iko man cares, but a woman ukicompare hiyo unapata ana care more. So like unapata in this country unapata kuna place zingine unapata watu chakula zimepeanwa and then tuseme some counties hawajapata kitu kama hiyo, yani hazidistributiwi effectively. But unaweza pata kama ni a woman amekuwa in nini in the yani amekuwa president, utapata like ata make sure that kila mtu amepata because she has that heart, that heart of caring. Na pia as a woman, watu tunaambiwa woman anakuanga yani akili yake imejaa vitu mingi, yani vitu zake ziko and anatakanga kuachieve zote at the same time sometimes. So I think tukiweka a woman in akuwe president, some of the things like hiyo ile kumaintain ile gender balance, unapata kila mtu amekuwa kwa nini, kwa hiyo government, ama pia kama ni shule unapata hata kama ni orphans wametekiwa care of. Yani mi na base on that part caring, when you compare caring of a man and a woman, I think a woman iko juu. So
Ata make sure kila mtu amepata kila kitu effectively.
Winnie, how do you think that is true that a man is more caring than a woman? To what limit do you think that is a true statement?
According to me, a woman is more caring than a man. 'Cause ukiangalia mwanaume hata haezi multitask. We uko hapo una sijui unapika, una sijui unafua, yeye haezi concentrate. So mwanaume ana focus kwa kitu moja tu yenye anataka kuachieve hiyo time. Lakini dem anajua hapa kila anataka hii side ikuwe sawa, anafanya hivi like yani dem ako na ile potential ya anaweza read kila organization, ye organization, organization moja, a make sure department zote ziko sawa na ni mtu mmoja. Hadi if you can yani as for me I was doing this, nikapewa role ya kucollect do. Sasa niko kwa group sijui ya first year, second year ya community, yani niko ile nazunguka kila mahali ni make sure iko, kila place iko poa. Lakini boy akipewa role anaenda ananyamaza, sijui ajui kumobilize watu, hana hiyo caring heart ati ataenda hapo aongee huku, aende aachane na huku, aende huku kwingine. Yani ni ile ana concentrate na kitu moja, so hata ikifail hana shughuli, unaona. Alafu ni ile anataka kukuonyesha something is impossible juu haezi fikiria yani ways mingi, lakini like sahii nikikuuliza according to BCom, acha niwaulize swali moja, how many yani sources of income, maybe if you want to start a business, uko na sources of capital ngapi according to you? Ni kama ngapi ukisema in a range of 1 to 10?
Mi naye sources of capital yenye for example naweza kuwa nazo tuseme nne. Like my parents wa kwanza wanaweza, yani kama nataka in short naweza pata.
Sahii tuseme nikupee kazi yani nikwambie sahii kesho nataka ukuwe na thao, kila mtu akuwe na thao. Sasa niambie utatoa wapi hiyo thao?
Hiyo thao, kitu ya kwanza kama niko nayo, kama niko na hata kama haijafika thao, si tuseme for example niko na 500, hiyo itakuwa yangu kwanza. And then kama niko na naweza pigia mzazi ama pia marafiki wanaweza nipea ifike thao. So by kesho I think itakuwa ni hiyo 1000 ya.
So na wewe zipi? Thao yako utatoa wapi? Kesho unataka ukuwe na thao moja. Utatoa wapi?
Okay, mi pale hapa niko obvious siko zero. I like M-Pesa balance yangu si zero. Tuseme niko na tuso. Naweza pigia baba yangu, naweza pigia mama yangu, naweza pigia sister yangu na maybe boyfriend. Siwezi kosa.
Kwani mabeshte na mabeshte una?
By kesho. Pia mabeshte hawezi kosa obvious.
Eh.
Eh, obvious. Hawa tu nikiwapigia hawezi ninyima.
Abi, your source of capital.
Oh, source of capital.
Yeah.
Savings from parents, from Fuliza, Hustler Fund, yeah, all of those and friends, of course.
Yeah. Of course. Yes.
Yeah.
So that was your point, Winnie.
Yeah. So wewe unaona nyinyi mnafikiria aje? Naweza tafuta hiyo pesa, lakini mwanaume anakuja anakuambia juu saa hii tulikuwa tunacontributia dem mwingine. Wanaume ni ile ya wanataka kusema hiyo thao moja tu si possible kutafuta. Sasa mimi niko ile ya yani hadi uweze pata mabeshte 10 wa kuchangia ama hiyo mia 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 mia, unaona? So I was just thinking, what's wrong with these people? Yani nimekupea kutoka jana hadi kesho utafute hiyo thao huwezi pata, unaona? So I was just demoralized and thought yani the so, yani sijui inaweza sema ni sort of what, juu haieleweki, ni kama ignorance, ni kama yani wanataka kukuonyesha kitu si possible, and that is how ukienda kwa leadership wanataka kukuonyesha we dem hata ufikiri, unaona, hadi ukileta idea huwezi sikizwa, ni ile unaonekana you are not thinking.
Yeah.
I don't know why I think kwa hizi politics nilikuwa za pwani tulikuwa tunapata dem akitoa point unaonekana wewe ni kama uongei, alafu ni ile wanataka kukufinyilia juu wao ni wanaume. Sasa unaona, sasa hiyo ndo ilifanya nifikirie hivi. Sasa mbona dem anaonekana akiwa yani hiyo era ya kuwa demoralized iliisha, lakini bado saa hii unapata mwanaume mzima tu ako hapo kwa group anakutusi, sijui anataka nini, unaona?
So they don't value girls as their leaders. Hata ukiweza plan kitu uone imeingiliana, they still kwanza before wafollow lazima wakuonyeshe hujafanya kitu juu hawataki kuleadiwa, unaona? So they are just trying to demoralize those girls. Hata kaa ulikuwa female delegate ama ulikuwa nini, that minute si tunataka kuonyesha hadi ufanyi kazi, unaona?
Yeah.
So hiyo ndo ilifanya ni feel vibaya, nikasema next year I'll vie for that female president hajawahi onekana in Pwani. So I just said kama nilimanage kuwa female delegate na hata sikuwa nimeplan. So what if nianze kuplan sahii nikuwe president, si itamake?
Yeah.
Eh. So I just want to be that, yani one girl mwenye atafanya kitu yenye haijawahi fanywa.
Okay.
Juu yani nimeona yani dem anaonekana kaa kitu si ya maana, unaona?
But sasa according to kama organization, kama hii institution yetu Pwani, most of the president wanakuanga female. But sasa they tend to kuneutralize. Juu unapatanga most after kama ni male amechaguliwa, unapata the deputy is a female. Kama yenye ilipita si alikuwa ni female. So I think there is a point where at least hata hiyo leadership wanajaribu kutupea a certain place, even if it's not on top, kuna ile place wanajaribu kutupea. So I would support kind of they are giving us a leader in wanatupea ka chance hapo katikati kwa hiyo situation, si ndio? Kwa sababu ukiangalia sana sana kwa kama ZP tumeuliza sources of capital, ukasema unaweza kupigia babako, boyfriend, those are two male in your list. So I think pia wana participate kunini, kama tunasemanga the head of a family is a father.
Father.
Mbona sikuwe male? Mbona hujapea mamako ndo utaitisha wa kwanza? Mbona ukasema babako wa kwanza?
Obviously, that is just nature. Huh?
So that means it's nature.
Huwa wanasema yes.
So that means
Ni nature by the way. Most of the time huwa wanasema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo.
Yeah.
Na shingo haiwezi simama kama haina, yani kichwa haiwezi simama kama haina shingo.
Eh, shingo, yeah.
Na shingo ikisimama peke yake bila kichwa haina function yoyote. So hata kama male ni mkubwa, mwanamke pia anachangia sana, eh?
Anachangia sana.
Anachangia sana.
So I think with that you're supporting like female should be after the male. Juu yeah, uh-huh.
Me, according to me, kwa nini kila time tukue tunapewa a chance?
Mm.
Why can't we be the one giving out the chance?
Eh, chance,
Mm.
And this thing
that is my point.
Mm.
imetoka from hata high school, ulikuwa unapata kama mixed school, ulikuwa unapata president ni male, then deputy ni kadem.
Ni boy, eh.
So mi nilikuwa naona mbona sahii tusikue the other way round?
Mm.
Hadi si tuwapee chance.
Yeah.
Tukue tunawapea chance, si kila time sisi tunapewa.
I have a question for you. So do you mean that in a family you want the mother to be the head of the house?
Yeah. Uh-huh.
Not being the head of the house. Ukikuwa the head of the house, kuna sometimes unapata you are the head of the house by name, but the action, you are doing nothing.
Eh, zinadifa.
Yeah.
So do you think your father is hiyo position amepewa, is he worth the position or anafaa switch na mamako?
No, kitu yenye najaribu kusema ni
Uh-huh.
Nini yani matendo, action wise.
yeah, exactly.
Eh,
Action wise.
Si hapo unaitwa you are the head,
Mm. Mm.
lakini
but wewe hata we si head, ni kama we ni sub of the department, you are doing nothing.
Mm. Mm. So you are pointing that the culture inafaa ichange. Kama huyo male amewekwa hapo hana hizo actions zinafaa. The female should change to be the head of that family.
But in some families, the mother is the head.
Mm-hmm.
Because you might get the father is not working.
Mm.
Yaani mwanaume tu ni kuamka asubuhi remote TV.
Mm.
Mwanamke anaamka asubuhi anatafuta chakula, analipia watoto fee, ndio kila kitu anafanya.
Mm. Mm.
So he's somehow the head of the family.
Mm.
In some circumstances by the hata sijaona ya kwanza mbili, nimeona by the watu wengi mwanaume amekaa tu ama wanaume tu ni kukunywa pombe, afikiria about the watoto ama familia inafanya je, wanakula nini.
Eh. Mm.
Mwanamke ndo ataamka asubuhi.
Mm.
Unajua wanawake wanakuanga na ile roho ya huruma sana. Hata I remember when last month hii accident ya Pwani University ilifanyika, mtu alinipigia simu ilikuwa mama yangu.
Mm. Mm.
Babangu hakunipigia.
Eh.
Si ati namaanisha
Mm.
He doesn't care, yeah.
Is not caring, lakini I'm sure my mom told him that I'm okay.
Mm.
Yeah, lakini wazazi sana sana wanawake wanakuanga na roho ya huruma sana.
Yeah. Mm.
So hata vile akisikia ati accident kamefanyika, aki yao hao watu wakoje nini nini, babangu ako tu hapo, watakuwa tu sawa.
Mm. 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 Mm.
Sisi wako na huruma, yes, but ya wanawake iko juu, iko
Lakini si ile kaa ya dem.
Yeah.
juu sana.
Yeah.
So in some family the wife is the head.
Mm.
And also inaweza pata mwanamke na mwanamume wako part different.
Eh.
Kuna wale wanawake wanabaki tu nyumbani, so nashika, and then mwanamume ako outside the country ama ako tuseme another county anafanya kazi.
Eh. Yeah.
Unajua mwanamke kwa hiyo familia, si baba hayuko. Unajua sasa mwanamke ni atakuwa the head of that family hiyo time.
Eh. Mm. Mm.
Atakuwa na make sure kila kitu kimeenda sawa.
Mm.
So mi naonanga hapo sasa ya tukatai mwanamume ni kichwa, si ndio? Na mwanamke ni shingo.
Shingo. Yeah.
Na kuna vile pia ita depend, unaweza pata mwanamke yani ana work more hard kuliko nani, kuliko mwanamume.
Eh. Yeah.
Sisemi hapo hiyo part ya kuwa mjuu, lakini at some point anapaswa kuwa tu anaangalia.
Mm.
Si ati kila saa hata mwanamke akitoa point unapata ati, unajua kuna familia unapata mwanamke anasema tufanye hiki, lakini juu mwanamume anaona ni yeye mkubwa, anasema yaani anaona hiyo ka point yake hata make sense. So sometimes they should consider by the wakuwe tu equal.
Yeah.
Si ati kila saa tu mwanamke ka point kake kako chini ama kitu amesema wafanye iko chini. So yeah.
Uh-huh. You have an additional point?
Yeah, I have an additional point.
Mm-hmm.
Another way, nasema in a way that because up to now tuna find it so impossible for girls to be leading or to be the key leaders in organization ama in a country ama in whatever way.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
I think in a way they should give them as in accommodating space ya kama ni opinion wanapeana inakuwa itakuwa included kwa conclusion yenye anapeana.
Mm. Mm. Yeah.
Kama ni kitu ni project inafanyika, wanafaa kuwa include in such a way that kama ni conclusion itakuja kumekiwa, unaona ai point yangu nayo ili support mahali in a way that hata mi nitafeel niko part and parcel of that leading whatever.
Mm. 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 But I think that's why they're making the deputies, most of the deputies females, and most kuna women rep, kuna members of parliament who are female. Don't you think they're all already given that chance to give out their points? Mm?
Hizo point wanatupatia ni ndogo ndogo. We want the big one.
We tunataka hiyo kubwa yenye hatujawahi pewa.
Tunataka hiyo kubwa. Yenye si ndogo ndogo tupatie wanaume. At least kukuwa na female president,
Kwa nini?
Mm-hmm.
utakuwa na male deputy.
Mm.
Alafu kwa nini kila saa wanatupia tu tupoint tudogo? Kwa nini?
Mm.
Yani at least hata si tu feel tuko somewhere in this
Mm. So Yinyi, you think that being the president is the most important part than just giving the deputy and other positions?
Why are we deputies? Why can't we be the heads?
Yeah.
Hatuja complain, tumekuwa hiyo deputy mara mob sana, si mara moja, si mara mbili, si mara tumekuwa tu deputy mara mingi.
Mm, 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 uh-huh.
So it is the time for them to change that mind of them that lazima mwanamke akuwe deputy.
Mm, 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 mm,
Hapana, it is time pia sisi tukue president, wanaume wakuwe.
mm,
Hata by the they have been kwanza, in fact inafaa kuwe deputy president ni mwanamke, deputy ni mwanamke, kwa sababu wamekwanga tu mwanaume, mwanaume, mwanaume.
mm, mm, mm,
Sasa hii ikuwe wanawake wote.
mm.
Alafu by the unajua ukiangalia in our country for those mi kutoka nizaliwe hakuna mwanamke ashaikuwa president
Eh, eh.
Hata deputy.
by the hata deputy hakuna.
Mm, mm.
Ni Martha Karua alikuwa ana try saa hii, lakini sasa kukaenda tu, yani ameanguka.
Eh, na ameanguka. Yeah.
Like saa yani hiyo support nayo sasa inabidi mwanamke akitaka kuwa somewhere in this country lazima mfanye nini, tumsupport sisi sote.
Mm-hmm.
Na hiyo kumsupport haianzii tuko kwa government, pia inaanza shule. Bidhi mimi sijaisikia kuna shule, ama ushaisikia university kuna president ni mwanamke?
Mm. No.
Kunayo.
Kunayo, lakini hata kama kunayo you can count, si ndio?
But just in a few.
Si wengi. Na university ziko ngapi hapa Kenya? Si ziko mingi.
Yeah.
Sasa si ianzi tu kwa government. Hii vitu zinaanzia wapi?
Yeah.
Shule, because leadership kwa inaanzia shule.
Mm. Wow, that's nice. Any additional point on that before I ask the next question?
Yes.
Mm-hmm.
Mi kitu yenye nauliza, here in Kenya we should try at least juu tumeona country zingine zenye ziko na female president kama Tanzania.
Mm. Eh, yeah.
Yeah.
Mm.
Tunaona, I guess now Tanzania is in a better place than Kenya.
Yeah, exactly.
Yeah, at least in Kenya to try tuone Itaweza work in a way.
Mm. Yes.
At least we appreciate we as women. Yeah.
Alafu pia vile Samia Suluhu ni president huko Tanzania, by the women wana feel they are strong somehow, wanajivunia kuna mwanamke huko juu anashughulikia nchi, si hapo tu kwa nyumba peke yake, lakini imagine hiyo, that is the big rank by the way.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Sasa at least wana feel secure, free, wanasema hata mtu akimletea nyoko nyoko akasema ati mnaturingia na sisi ndio tuna lead hii Kenya, at least wanaweza sema hivyo, si ndio?
Mm. Yeah. Mm. Mm. At least are quite proud of something. They can stand their breast and say we are the leaders.
Eh, they are very. Yes, we are the leader. Women, we are the leaders. At least wanaweza ringa na hiyo.
Yeah. Mm. So I can feel the pride you guys have if you are the leaders. But to ask, like, do you feel like women, they are the weakness of women being the leadership? Like women wana participate kwa hii, yani kwa hii wanaume wengine wasikuwe the president.
Yeah.
Uh-huh. Winnie?
Okay, as for me, kuna mademu wengine wanaonaga, yani madem naturally wengine wako na wivu, unaona?
Mm. Mm.
So wengine wako na wivu hivo, so kukusupport ufike hapo destination haezi.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Alafu kuna ile notion ya, yani hadi bado wana incite wanaume wasisupport huyo dem ako hapo, unaona?
Eh.
So we are trying to unite as girls. If it's for Pwani University to unite, tuseme sahii tunataka hiyo kiti ya president bwana.
Yeah. Mm.
Hadi sisi tusikie hiyo warmth. Kama ni hiyo acha tu form coalition ya madem na ya maboy huko.
Mm.
Tuseme kama wanataka boy wao waende huko, sisi tunataka demu wetu kwa hii coalition.
Mm. Mm.
Ni hivyo tu.
Oh.
Yani I just want to empower girls in this school that ati yani kila mtu hapo ati mbona tushinde hapo tukipewa hiyo deputy, kwani sisi hatuwezi kaa huko president ama kwani hatuna potential?
Mm. Mm. Mm.
What is our problem? That is my main point.
Okay.
Yeah.
Abby, what do you think?
According to me, women wakitaka kufanya kitu wanaweza, but still the same same women are against other women.
Mm. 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 Yeah, exactly.
One because of jealous ama ya kitu kaa hiyo.
Mm. Mm.
So naona at least in a way if we can correct that one weakness ya being against each other, in a way tunaweza kuwa in a better place.
Mm. Mm. Yeah.
Tukaungana sisi wote as Kenyans, because I know the ratio of men to women, women wako wengi sana.
Mm. Mm.
So at least if we unite and speak in one voice, naona tunaweza at least jiput hapo kwa hiyo rank yenye tunataka, not by the word of mouth but in action.
Exactly. Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Nice.
Based on the book that I quoted vile nilikuwa naanza, Blossom the Savannah, we were given some essay to write about women, women are their own enemy.
Mm. Yeah. Yeah. Exactly.
So vile tu Abi hapa amesema, kama tungeweza curb that mind, by the way, women wanakuanga na wivu sana.
Yeah. Mm. Sana.
Unaweza kuja juu nikwambie I want to be a male delegate. Ah, sipora huwezi.
Mm.
Kuna Gatete Njoroge huyo anaweza kushinda.
Eh.
Sijui nini nini. Sasa they are wako tu hapo.
Mm. Mm.
Wako hapo instead ya kuku-encourage wana kudiscourage. Hata si huyu Mama Milanoi alikuwa na chance ya kusaidia wasichana wake, lakini si yeye mwenyewe ndiye aliwapeleka wakakuwa vile walikuwa sasa.
Yeah. Yes.
Sasa as much as naweza kuja nikwambie mimi nataka kukuwa president na unidiscourage, hata hiyo the first step hiyo nitakuwa nimeshed hiyo courage ya kwanza kucampaign, itaisha tu.
Mm. Exactly.
Sasa ukini encourage na tuungane mkono, at least we can conquer this man.
Mm. Mm. Thank you. Mm-hmm.
Yeah, women they are their own enemies. Hiyo naye naweza sema because but I have an experience when I was in high school, nilikuja nikachaguliwa ni chairperson, chairlady wa YCS.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Eh.
And then there was this girl and she was my friend by the alitamka akasema huyo sidhani kaa ataweza.
Mm. Mm. Eh.
So I was like, mbona sasa, mbona nisiweze?
Na ni best yao.
Na ni beshte yangu, and then nilichaguliwa na watu na watu ndo walinichagua.
Yeah.
But si kuifikiria sana, si kuallow yani and discourage kutoendelea.
Yeah.
So I had to prove her wrong that I can make it.
Mm. Mm.
So I think hiyo wivu, yani hizo tu, hizo vitu mbaya mbaya, obvious ni rare sana kupata dem anafurahia dem mwenzake.
Yeah. Mm. Mm. Ndio yake akiwin, yeah.
Hiyo nayo inakuanga rare sana. So I think as girls ama as women tupatane tu pamoja by the yani tunaweza conquer hata men, yani hata tunaweza ongoza upate president, deputy president, wote ni wanawake.
Mm. Mm. Mm.
And then there's this story nilisikia msee akisema that for example ilikuwa tu tunaongea, akasema unaweza pata sahii mwanamke akuwe President, upate sasa Kenya ni president and then tuseme wa Uganda bado ni mwanamke president.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza pata conflict ni mingi.
Mm.
Yaani unajua vile wanawake
Mm.
Wanakuwa na udaku na
wanakuanga.
Sana.
Nasikia hii Kenya wamefanya hivi, hata sisi tutafanya hivi.
maneno.
Yeah.
Nini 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 hatushindi. Yaani hivyo sasa hizo commotion, hizo majealousy.
Mm.
So I think tukireduce hizo ma conflict, jealousy, tunaweza kuwa somewhere by the way.
Alafu ukiangalia pwani, by the girls are very many. Sasa tujitokeze na tuanze kusupport ati Winnie anataka kuwa president.
Yeah.
Unadhani atashindwa kweli?
Mm.
Hawezi shindwa.
Mm.
But sasa obvious pale popote hakukosangi wale watu wenye wanaweza kukudiscourage, wenye wanakuprevent to achieve your dreams.
Hawezi. Mm. Mm. Mm.
Hawakosi. But kama wasichana tunaweza come up together, tusimame na msichana mmoja tuseme huyu anataka kutulead, hatuwezi shindwa.
Mm. Yeah.
Lakini sasa women are their own enemy and we can't control it.
But you can control that.
Okay. We can control that by doing coming together and deciding, making a decision without jealousness. So coming to the next point that all of you mumesema mostly about jealousy, selfish, that's the characters of a woman. What else did you say about why enemies are women are enemies of their own? Apart from selfish, jealousy, and this, So do you think that those characters you mentioned, that tukichagua huyo leader aende pale, hata zi put into character, hata kuwa jealous, hata kuwa selfish towards other women as a leader akiwa huko juu?
Disunity in a way. Yeah.
Alafu unajua siasa ni siasa tu.
Mm-hmm.
Mtu anaweza kuja kwambia nikichaguliwa nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya, but the moment umemweka pale juu anasahau nayo.
Mm, mm, mm.
Then after 5 years wakati anataka tena kukuwa president anakutafuta tena.
Exactly. Mm, mm, mm.
So people change. Hatuwezi jua kama tukiweka hapo women atafanya hii, atafanya hii.
But when I asked the question, you guys said that a woman is jealous, ndio, she is selfish.
As in,
So why make the leader a different person atakuwa selfish, atakuwa
you know,
Hadi
jealous akiwa hapo?
everybody
men wako selfish.
Eh?
Wako selfish sana.
What I mean is that everybody that has a good part has a bad part.
Mm. Mm.
Huwezi pata mtu ako 100%, 100% pure.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama atafanya part of some project ama kufanya Kenya develop kidogo, lakini sasa kuna ile part atalemewa nayo.
Mm.
Eh?
Mm.
Maybe hiyo jealousy itamfanya maybe bwana yake anatoka Nakuru, alafu hiyo Nakuru maybe huyo bwana yake alim heartbreak, anaweza choose not to develop that country, kitu kaa hiyo.
Mm. Eh. Eh. Mm. Like that. So I think so by that, I'm not supporting either female or male either, but I'm saying that's a point where I think some of the voters wanaangalia, because if a woman atakuwa jealousy ati hata develop hiyo country juu maybe ex boyfriend wake ako hiyo country, unaona?
That is an example.
So like they avoid such kind of situation. That was they choose a male, because if you look like a male, yeye hana hizo, ananga mambo kuangalia ati, oh, ex wangu ako huku, sita develop. Anaangalia around everything, si ndio?
Lakini hiyo naye aangalie round everything.
Mm-hmm.
Ukiangalia Ruto, the minister that he has been choosing, imagine ni kutoka tu kwa tribe yake.
Mm. Yeah.
Unaona tu Kiptoo, Kiprotich, yani ni Wanandi tu peke yake.
Mm. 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 But don't you think that if I'm a leader, I'll specifically go for my people first, then I develop the other people?
Hakuna. Yes. You must, yes, lakini si ati 99% ni watu wako. At least 50% ikuwa watu wako, 50% you balance.
Mm. Oh, I get.
Si ati una concentrate na watu wako. Hata hao wengine ni watu, si na hao wengine wenye hujawaweka ndio walikufanya ukakuwa president, si ati hawakukuvotia.
Mm. Mm. Mm.
You must balance in fact.
Mm.
Yeah, and also I think when you compare yani mwanamke na huyo mwanamume, so tuseme mwanamke, mi according to me vile naona sasa mwanamke akiwa president, yani ako na kaupendo tu, yani utapata hata kama ameweka kwanza marafiki zake, ata consider other parts.
Oh, okay. Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
So ni vile tu hatujui vile huyu president wa nini wa TZ, si hatuko TZ, si ndio?
Mm. Mm.
Ni vile tu hatujui yani anafanya aje huko, lakini naweza tamani by the way tuone, ndo tuone vile kama amepeana viti nini tribe yake ama nini.
Mm. Eh. Mm. Yeah. Mm.
Lakini mostly unaona hapa Kenya, yani like hiyo nayo inakuanga unapata so yani hao watu tu wana complain kuhusu hiyo tribalism.
Mm. Mm.
Unapata mtu amewekwa hapa, kama mtu ni governor ameweka tu kabila yake,
Kabila yake.
Eh.
obvious ataweka kabila yake, tuseme ni governor, si ndio?
Eh.
Ama hiyo nepotism, watu wa familia, yani tu ndo wanawatafutia tu kazi, hata ashughuliki huko kwengine na watu wenye walimpea anawasahau.
Na watu walimpea kura. Na si familia yake peke yake ndio maybe anaweza kuwa na familia 10 people na alipata milioni something. Ah, wengine sasa.
Okay. So, by vile umesema kuhusu caring, a woman is more caring than so there is this kind of situation imekuwa ikitrend like women are becoming murderers. Like there's this video ilitrend, a woman killing her own child.
Child.
So do you term that as caring? Because the same same caring would be considered there kwa leadership, si ndio? Juu a point where a mother takes a knife and kill his own son, her own son, that must be termed as caring, si ndio? Sasa ukuaje unajua ati yeye anaweza ua mtoto wake na akifika huko juu atakuwa na caring ya other people as citizens.
Yeah.
One thing I know about women ama female in general, when you reach a woman, it's like umereach the whole nation. And tukisema they are caring, hatujamaanisha ni kila mtu. There are women who are raised by single mothers, ama there are girls who have been raised in a family where there is violence. And in one way or another, wanafind kama huyo mwenye aliua, si ati namjustify, but in one way, kama venye alielezea ni it's from within ama adanganyi, ni kama aliona staying with this child ni kama ni kumtesa, unaona?
Yeah.
Na in one way or another akaona hiyo ndio the only alternative, of which is wrong.
Of course.
And so naona in one way tukajaribu tu tuweke a female leader, at least ka ata reach only female peke yake, atakuwa amereach male, obviously. Yeah.
So you think that a female reaching a woman is reaching the male too?
Yeah, it's reaching a male too because ukiangalia hata male akuwa reached, unajua male wanakuanga haraka kusahau.
Yeah.
Unapatanga kuna family yenye watoto wanahitaji kusoma na hakuna hiyo source of income yenye itawasupport. So unapata mama ameng'ang'ana na watoto, but baba juu ako na ile hataki kuona watoto wake wakiteseka, unapata ameenda. Na hiyo kuenda is not a solution, unaona? So unapata ukireach a woman, at least utakuwa umereach a very big generation. Yeah.
And for you, Winnie, just a minute.
Okay, for me, mambo na I think I can answer this with a question. Okay, we una base kwa dem sana, unaleta negative notion ya dem. Lakini nikuulize swali, dem akiweza abort, tuseme alipata ball, nini chali akose kuwa responsible, ako na right ya kuabort huyo mtoto?
Hana right juu anaweza tafuta any other ways of taking care of the child.
What if, okay, some girls huwa wana live under conditions za wazazi wao, hawana support any, so anaona huyu mtoto wake hadi akimzaa na yes hajafikisha hiyo age ati yenye haezi terminatiwa, si ndio? So aone that is the only option. Yani to secure kama ni education, kama ako uni secure education. Unajua kuna mademu wengine huwa wanajitafutia hadi fee huko shule tu bado. Mtu ana hustle ana hustle asome amalize. So, yani ako na reason, yani something, hata ukiona mtu mwenye aliua, ako na reason behind that. And si reason kidogo. Hadi si unaona dem mwenye aling'oa mwanaume transformer.
Yeah.
Hiyo alikuwa na reason behind everything. So ukiona mtu hata ukiona prostitute ako na reason yake. Kwanza si umewahi jiuliza mbona mademu wengi ni prostitute? Hebu jibu hiyo swali.
What do you think?
Yeah, mi nishajiuliza and then unapatanga mwanamke anaweza go to an extent, yani anaweza fanya anything kama ako na, tuseme for example unapata, si tuna justify ni vizuri kuwa prostitute, sisemi, lakini wengine unapata mtu ana mahali anaweza toa kazi, yani haezi pata pesa anywhere, and then tuseme watoto wake wako shule by the way, and then watoto wana, alafu hakuna kitu ina ningi mzazi wa mwanamke mostly, ni kila mzazi lakini mostly mwanamke unapata unalilia mtoto anakulilia, anakwambia, "Mama, sina hii, mama, mbona this, mbona nashinda nikifukuzwa shule, mbona?"
Uh-huh. Yeah. Eh.
So there are some of the things zina trigger mwanamke, yani kama hiyo prostitute Nishajiuliza nikasema kuna wengine ni tamaa, but wengine they have a reason.
Yeah. Yeah.
Unapata mtu anapata hiyo tu ndo the chance yenye anaweza fanya nini, anaweza pata pesa. So nishajiuliza swali pengine nikajibu.
Okay. We are coming to the end of our discussion because time is Your question ilikuwa kuhusu if I can
Hujajibu swali langu. I'm just wewe nimekuuliza hapo dem anaweza abort kwa nini? Reason ya dem kuabort ni nini wewe?
Acha ni
Me, according to me, I would say that a girl, a pregnant girl already or whatever, cannot have a limit of kuabort. Mimi personally, siwezi, hakuna reason anaweza mpea ya kuabort anyway or another. Because first of all, there's orphanage somewhere taking good care of people, of children who are abandoned. Ndio. Plus kuna watu huku nje wanatafuta watoto, anaweza tafuta njia amzae alafu ampeane. If she doesn't want to suffer with the child, anaweza mpeana somewhere else. I'm sure hata hii penye mnasemanga
Sasa huyo mtoto hata hajaanza kuexist, haja
ndo nasema like
umediscover uko na mimba, lakini
there's no point of nini.
lakini umekanwa, hakuna mtu ako ile side yako.
mimi naweza sema some abortion are justified kwa sababu
They cannot be justified at all.
According to you, acha yeye support asikie.
Yeah.
I'm not saying that doing abortion is good, lakini sikia, lakini kwa certain situations you must consider that.
Then why are you justifying it? Mm-hmm. Uh-huh.
Yani you should. I'm sure hata mtu akipata mimba sasa kitu ya kwanza wanafikiria ni can I abort it ama should I keep it, si ndio?
Mm.
Lazima i cross your mind. So unaweza pata je, wewe sasa hizi uko second year, unasapotiwa kila kitu, nyumba si unalipiwa, chakula si ni wazazi wako.
Mm. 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 Yeah.
Alafu maybe boyfriend yako is not working.
Mm.
Anataka kupatia mimba maybe akuruke, aseme that baby is not mine, na wewe uko sure ni yake.
Mm. Mm. Mm.
Where will you take the baby? Unalipiwa rent.
Mm.
Nguo ni unabaiwa.
Mm.
Chakula ndio hauna kazi in
Una kazi.
Mm.
fact.
Mm.
Utafanya nini na mtu? Alafu you know your family is very strict.
Mm.
Very nyota akijua tuko na mimba, wanaweza acha kukulipia fee.
Mm.
Utafanyia nini hiyo mimba?
Mm.
Wakiacha kukulipia fee ni hivyo umeisha.
Mm.
Wakiacha kukulipia fee na nyumba ni hivyo umeisha.
Mm.
Unataka kuniambia huwezi consider kuabort huyo mtoto?
I wouldn't consider aborting the child because first of all, I know if I have a parent who is strict, there's a point of weakness whereby yeye mwenyewe haezi fukuza mtoto wake juu amepata mimba. It's a very low cases. Hata kama you be abandoned, there's a point itafika that you will not, he or she will not be, she will be considered in, yes, go to that point because of considering taking care.
Lakini kitambo hiyo point ifike.
Aborting is not allowed at all. I cannot justify it. You can always find a way. Teseka hadi hiyo point mzazi wako atafika aone, kweli mtoto wangu ameteseka. There's that motherly love yenye yeye personally haezi kuabandon tu. Hata kama atafika hiyo point akuabandon. Plus you can look for other people. There are good people out there who can help you out and then take the child to orphanage or somewhere else, and then they are there.
Lakini wakati wa shida watu hawakuangi.
It's just you don't look for them. They are there, by the way. There are
No, no, no.
Joy.
good people out there.
Wakati wa shida unajipataka peke yako.
Joy.
Mm?
And then acha nikwambie kitu ingine.
Mm?
Unaona sasa upate mimba. Hata kama mzazi wako ako harsh aje, hata kama ako aje, nakwambia uende vizuri mwambie, "Mom, niko na ball."
Mm. Mm. Mm.
And then akutetesha, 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 akuteteshe.
Mm.
And then mwambie basi juu unanitetesha nitatoa. And then anajua one consequence ya kutoa, huyo unaweza kufa, unaweza toa ya, lakini pia unaweza kufa in that process.
Mm. Yeah, you can die. Mm.
I think mother, mamako kama for example, kila mama anakuanga na hiyo moyo wa huruma.
Mm.
Hata kama mamako ni harsh aje, imagine atakwambia tu usitoe mtoto.
Mm. Mm.
Atakwambia atalea.
Yeah.
Unless sasa tuseme ako ile we ni strict sana.
Na kama unasomeshwa.
Na kama acha kwanza nimalize.
You can always suffer for the consequences as long as the baby is well taken care of.
I'm not saying aborting is good, lakini at some point one huwa ana consider should I abort?
Okay. Mm-hmm. Continue with your point.
Yeah, sasa hapo mimi naye nilikuwa naona abortion is a crime kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na abortion hakuna justification ya abortion by the way.
Yeah, there is no justification.
Lakini pia there are some of the circumstances zinaweza fanya nini
Mm.
Kuabort.
uabort.
Mm.
Kama for example unapata mzazi wako kwanza, kama ni babako, tuseme for example your mother is late and then umebaki na babako na unaona vizuri ame struggle, yani hata umefika mahali umefika, ile kuona utamdisappoint ama sasa surely ataniona aje, nimedisappoint babangu after hiyo kutia bidii yote.
Mm. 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 Mm.
Sometimes unaweza consider, lakini kama anaelewa, I think anaweza consider.
I've been gathering some point and putting those points into our topic, leadership. So according to most of you, especially UZP, you put in by like you can abort a child if there is harsh circumstances. It's like you're saying, if you are a president, for example, and then there's a lot of people in the country, they're suffering, they're suffering. So your point is like you can take just half of the people, kill them, so that the rest of the people can live
Ah, yeah, that is different situation.
in a good situation, sindio? Because considering that you are aborting because you want to be paid for fees, eh? Because if you have pregnancy, your mother will stop paying for your fee. So I was putting in that scenario as the point of abortion. You get me?
Yeah.
Do you get the point I'm trying to say?
Yeah. I'm getting your point.
Yeah, so that's what I've been trying. So as a leader, I think what I can personally do if I was female, the citizens are suffering and everything. I think that I could take the most of people that are high, 'cause every country there's those people living good life, nini nini, could take part of their share, give to this suffering, and then they can all be at equal pace.
It is not easy.
It is not easy as being pregnant and facing the consequences, but I will face them until I reach that point. You get me?
Yeah, I get.
Yeah. So, coming to the end, I would like to ask what kind of benefit can we gain from having a female president? Just mention two, three, and then we go to the next point.
According to me,
Mm-hmm.
if you can be the female president, at least yani you will try to do something unique yenye utakumbukwa nayo na kila mtu.
Mm-hmm. Mm.
Yani si unajua wewe kila ukienda place unaangalia ni nini haijafanywa ufanye, unaona?
Mm. Yeah.
Mwanamke anaenda kuangalia hivyo, lakini mwanaume yeye anaenda kuendeleza vitu zilikuwa zinafanywa.
Mm.
So dem ni ile anataka ni nini unique naweza fanya kwa hii shule?
Ako na open mind.
Ni alafu yeye ni considerate sana.
Mm. Yeah.
Kama venye unasema ukipata ball utaangalia kwanza ni nikae nayo ama ni abort.
Mm. Yeah.
That huyo, lakini mwanaume anakuwa ile pa anataka kufanya hiyo kitu, lakini hana hiyo time ya kuthink.
Mm. Yeah.
Hadi ukiangalia decision zenye zinakufavor sana ni za nani, mamako ama babako?
Mm. Eh, All of them. Mm.
Obviously, huwezi kuwa all of them.
Just nani huwa close na wewe sana, mwenye hadi kama umekaa na yeye mwezi mzima hajakuongelesha ile sana ni nani?
Kuna ile inakufavor sana.
I'm a lady, so I think I get more intimate with my mother.
Ehe. So your mom is very caring.
Considering that I'm a lady.
Not being a lady, hata maboi wanakuwa kwa mama yao sana. Kwa nini?
Mm.
Juu huyo mama sikia, sikia wewe, we are not here to discriminate.
But you cannot discriminate our father. There's this.
Me, I'm talking, I'm supporting my point.
Yes. Yes.
I'll give you time to talk. Ehe.
Yes. Mm-hmm.
So, ukiangalia baba ni ile yeye kazi yake ni kufinance mtu.
Mm. Yeah.
Alafu akikufinance ni ile anakuachilia huko kwingine hataki kuangalia.
Mm.
Hataki kujua unafanya.
Mm. Mm.
So ni ile yeye ameaccomplish mission yake, lakini huku hizi challenges dogo dogo yenye day to day unapata stress, unapata sijui boy alikukosea.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeye hadi relationship yako umewahi sikia babako maybe akikuuliza ati je, uko na boyfriend?
Mm. Mm.
Lakini mamako anajuaga ile step una make.
Mm.
Na anaangalia huyu mtoto wangu penye amefika ako na stress.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini babako anaweza kaa bila kunote hata kama uko na stress.
Okay.
Lakini that yani dem anaelewa.
Mm. Mm.
Hadi ukiangalia kwa relationship, dem ndo huo, yani anaona bwana yake ako na stress.
Yeah.
Lakini wewe unaweza kuwa stress na huyo bibi wako asinote.
Mm. Mm.
Juu yeye ni ile akikupea hadi za nywele, si ameprovide, ni hivyo tu.
Mm.
Anaona amemaliza kazi.
Okay. Okay, thank you. Mm-hmm. Abby?
According to me, I guess us as women, if maybe we are given a chance to try to be unique, as Winnie have said, and to try to be unique, not to outdo kenye male wanafanya, but to try to stand out and do things in a different way.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Eh.
Thank you. Very brief and light. Mm-hmm.
Okay, me as a young woman, if we are given a chance to be a president, I think women should
Mm. Mm.
Before they make decision, they should consider the positive side and the negative side. And women, they are very good at thinking, balancing good and balancing bad.
Yeah. Yeah.
They are very good at that. Lakini vile tu Winnie amesema, mwanaume akiamua ni hivyo, ni hivyo.
Yeah. Yeah, it's straightforward.
Unaweza kuja ukamwambia I'm pregnant.
Mm.
Ah, hapana, chukua hii pesa uende ufanye nini?
Ni hivyo tu.
Utoe.
That's the strict mind.
Lakini sasa mwanamke vile tu nilikuwa nasema, utaangalia nikiweke mtoto, what about this, na nikiabort, what about this, una balance.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hii kiautuwe hii ndio utachoose kufanya hivyo ama hii, you will think.
Yeah. Mm.
Lakini sasa vile tu Ruto anafanyanga siku hizi, I don't want to talk bad about it, but it's a good president, lakini at some point nayo huwa balance, hakuna balancing.
Yeah, of course. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah, of course. Yeah. Mm.
Yeah, yani wanawake for example, yani wakiwa president, kama mimi sasa nikuwe president.
Yeah. Mm.
Kitu ya kwanza nayo, wanawake wanajua kufuatilia.
Mm.
So, yani unapata akipeana a certain amount ya money kutoka huko juu, anataka kujua hii pesa imefikia kila mtu, imefika kwa county, imefikia government, kila mtoto amepata.
Mm. Yeah.
Juu sometimes unapata, unasikianga pesa za youths zimepeanwa, yani budget ikisoma, unasikianga pesa zimepeanwa at this sector, sector different, ndio? Lakini unapata wengine hata hawafiki, yani hawapati. So I think mwanamke akiwa hapo, they should, yani wanafuatilia hiyo mambo. And then pia in making decision pia nayo hiyo inakuwa sawa. So they should do that.
Wow, thank you. I see, like, if we have president with such kind of mind, we go very far.
What about what about
What about your view?
My view, me, I'm not in either way or either way. I'm here to do the motion.
You are a girl, you are a girl.
but just say,
Of course, I'm a lady and I will support any female president, of course.
okay, start with supporting.
Hmm? What?
Start with supporting the good thing about being a president as
Hivi
The good thing being
a female.
ni hivi, ukikuwa president utadu what?
the good thing being a president is a female president is that every woman has this kind of open mind, so that in any cases that making any, I think there will be changes of any decision making, any cases, any arguments. Yeah, I think the male too does those kind of things. So me, I neither support any of them. All of them are good. As long as you are a good-hearted person, you will be a good leader.
You can be a good hearted person, but according to situation, imagine good hearted itatoka.
Yes. Thank you, ZP.
Eh, answer that.
Covering up our discussion as we wind up, covering our discussion as we wind up. Tell us about what your social media handles, where people can see you, and you add up with what you do best, what's your hobby, each one of you. Eh? Winnie?
I'm Winnie Patason.
You first tell us your hobby, then your handles, and then you wind.
Okay. I'm Winnie Patason.
Mm-hmm.
As for me, niko na vitu mingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I can interview, I can sing,
Yeah. Yeah.
I can dance, and then I can write scripts and I can act.
Mm-hmm. Mm.
So I'm just there.
Wow, that's nice. Yeah, you're in all of them.
Uh-huh.
Mhm.
I can be a business advisor, so I'm good for businesses.
Mm. Wow. Mm-hmm.
So if you need advice, kujia hapo.
Can be a good leader.
Mm-hmm.
Mimi ni mama mzuri wa watu.
Mm. Oh, nice.
So I think my social media handles, mi naitwa Winnie Patason.
Mm-hmm. Your social media? Yeah.
Alafu kuna page yangu ingine inaitwa Winnie Talsira yenye sijakuwa nikisema.
Mm-hmm.
Hiyo nimelink na IG.
Mm-hmm.
So mwenye anataka kunifollow anaweza nifollow hapo Winnie Talsira.
Uh-huh.
Bado niko na ingine inaitwa Winnie Patason.
Mm-hmm.
So you can follow me there.
Mm-hmm. That's Instagram. Mm-hmm.
FB na Instagram natumia jina moja, hizo zingine ziko jina moja tu.
Yeah. Oh, Winnie Patason.
Winnie Patason kila mahali, YouTube waende wa subscribe that way.
Yeah. Thank you, Abigail. Start with your hobby.
As for me,
Mm-hmm.
I like dancing, though I'm not good at it, but I like it.
Mm-hmm.
The fact remains, yeah.
Yeah.
And kitu ingine?
You just like dancing, that's all.
I like dancing, doing crazy things.
Mm.
Can you act?
Like what crazy things?
Yeah, I can act.
Mm.
Yeah.
So when you're free, you just dance, make crazy moves.
Yeah.
Okay, your social media handle?
Social media, niko hapo TikTok, Alshabi, Facebook, the same name.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Siko, hizo zingine siko.
Uko Twitter
Siko Twitter, no.
na Instagram.
No, I'm not there.
Are you going to join in future?
Yeah, I might consider that, but not really.
Mm. Okay, thank you.
Why not really?
Because I'm here to see those who are not sure about it.
Yes, we want to know why you are not there.
Because I'm not ready by now, but if I will, I will pop out definitely.
Okay, thank you. Zippy, what do you do loving?
Me, I love watching.
Mm-hmm.
I love cooking, and of course, if you love cooking, you love eating.
Of course.
You can't cook without eating.
Yes.
Yes. Yes, I also love discussing. Napenda hiyo mambo na kudiscuss something like what we are doing here.
Mm. Yeah.
Napenda expressing our views.
Mm-hmm.
So where you can get me TikTok, Zippy Zipra, the same to Facebook, Instagram, the same name,
Mm. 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 Mm.
Twitter, there the same name, Zippy Zipra everywhere.
Mm. Okay, your number, your phone number. Do you want to give people your phone number?
Okay, my phone number is 01 15 79 78 50.
Mm. Mm. Mm.
You can get me anytime, but not past 10 at night.
Are you doing any business?
As for me, I'm not doing any business now.
Mm. Mm.
Lakini vile tunaenda long holiday, I might consider it.
Mm.
Sahii naye ni kusoma tu because hatuna choice.
Yeah, thank you. Uh-huh.
Yeah. Me, I like dancing.
Mm.
Na listen to music, pia watching movie, hiyo napenda.
Mm. Yeah.
Yeah, napenda hizo tu, hakuna vitu zingine. About my handles in social media, TikTok naitwa Lizzy Liz, Lizzy Liz, yeah, and Facebook Elizabeth Matuku, unaweza nipata hapo.
Uh-huh. Mm. Mm.
Yeah, siko IG, siko Twitter, lakini nitaingia very soon.
Your phone number.
My phone number is 0768723757.
Thank you. I forgot to ask you guys your numbers. Your numbers, Abby.
0702 49 26 13.
Hey, we need your number.
0741 590 578.
Mm. Okay, thank you guys.
And another thing, by the way, I have a channel, YouTube channel, but si posting, but I'll start posting.
Yes, I was. Mm?
Inaitwa Star Exclusive. So nikianza nitawaambia.
Star exclusive.
Exclusive.
What kind of content are you going to do or to start doing?
I think ni vile bado sijapata, yani hizo tu pranks tu vile watu. Napenda prank by the way. Na hizo, yeah, I'm going to prank you and you should support me.
So you're going to prank us. Guys, be ready for pranks. Yes, please subscribe, subscribe, subscribe.
Obviously. Obvious.
So ni vile sa natafuta tu hii cast, natafuta stand hizo the resources.
You can guys contribute for her stand.
Yeah.
Yes, you have her number.
Yeah, I will. Then nikipata hizo vitu like camera, pia niko na simu naweza tumia na hii stand.
Yeah.
I can start na I'll start very soon.
We support you.
Yeah.
Okay.
Okay, I have a question for you guys.
Yes, another question. Yeah.
Because you're dancing and you're dancing, why can't you start doing shorts in YouTube? Because shorts zinahitaji tu hizo video zenye mnafanya hizo za nini, si ni 60 seconds tu.
Yeah.
So why don't you do that? Na hivyo ndo unaweza grow. Yani YouTube inakuwa na parts mbili.
Yeah.
Ya kwanza kuna shorts na kuna hii ingine ya long videos.
Yes.
So shorts inalipwa kivyake na shorts is the best place to be, by the way, because una grow haraka haraka. Ukifanya hizi vitu zenye zina trend uta grow.
Mm.
Sasa tulianza kudance by the way just for fun. Hatukuwahi consider hii. Lakini sasa kwa vile tumeshakutana na wewe. Very easy.
Plus you have a YouTube channel to support us.
Tuko tena tuko na ya huyu
Na pia you have for Winnie
So
We can consider that.
Patason.
as for me, I have dancers.
Yeah.
Najua hamkuwa mnajua hivyo.
Hatukuwa tunajua imagine.
Kwa channel yangu kuna dancers, so I can give you a platform. Kwangu mkuje mdance na wapost hapo hivyo. So I'm here to give you a platform.
Mm. Yeah.
Kwa shorts zangu mimi, yes na dance, lakini as for now hii mguu yangu siwezi dance hizo moves kama zenye mtadance za miguu kumove move hivyo. Lakini hivi vingine nafanya, yani yenye si ngumu ngumu ya kumove move miguu.
Yeah. Yeah.
So at least you're welcome.
Mm.
At least I've introduced you to my people.
Yeah.
So we'll keep supporting each other. I'm here to grow you, you're here to grow with me. If you're interested in doing anything, I'm here for you. That is why I gave you a platform. So when you join us in any video, you become part of our family.
Mm.
So feel free. At least I'll add you. I know you are not in those groups. I'll add you there. As we wind up, tell your people to subscribe to our channel.
To her channel or to you?
I start.
To our channel, this channel. I know your people will watch you because
Okay.
Mm-hmm.
it will be one video and they'll watch you. So,
Okay, so hello people. I want to tell you, and just subscribe. Let's support her. Ndio tufike huko majuu. Without your support, she can't make it. So we need to support each other.
Okay, thank you guys. And Winnie was not just addressing us, even you guys subscribe to her channel, Winnie Patason. She'll be doing good. She's supporting us, all of us, the dancers, all kind of talent you want to engage in. She's really a good person. She's moving us forward each day and every day. I've been your host, Joy Njeri. My hobby, I love watching. I love doing crazy things. I love doing comedy. I love doing everything. I'm a happy person, as my name states. And also, like the topic we'll be discussing, you can add points to the YouTube chat, sindio? And then we'll meet you guys. Thank you so much and have a lovely evening.
Bye.
Bye.